Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku hapa.
Ya DEC.
Mwijaku bwana, tumetoka kuwaletea video ambayo aliweza kuiposti asubuhi ya leo akiwaamsha watu. Yana Mwijaku. Mwijaku kweli, yana Mwijaku. Mwijaku ana akili kweli.
Hata sio mtu wa Kigoma. Yuko wapi kwanza hapo? Loji au?
Sijui yuko wapi.
Sababu unajua kwenda kugongea au
wapangaji, mtu umelipia kodi yako.
Alafu unagongea eti kwenda, unajua unaweza kumpiga na kumpiga kabisa, yani umelala usingizi wako alafu unasikia mtu keng keng keng, alafu amkeni amkeni. Yaani mimi nikiamka naamka na wewe kweli. Unajua ule usingizi wa alfajiri inaelekea ila asubuhi asubuhi kwa huwa kuna baridi kwanza kali.
Hamna kitu ambacho unataka ufanye. Unawasoma kwanza hawa watu ambao unaenda kuwagongea ni timu Diamond.
Sasa yani hapo yule kwanza anayemchukua video yani. Unajua kuna yani nakuwa najiuliza yani hata kama si ndio, hata kama ni mke wake, ni watu ambao ndio maana kwambia hivi kama unaoa mwanamke au ambaye mnaendana naye. Kama wewe ni mtu wa club, basi wewe mwanamke pia ambaye ni wa club.
Kweli.
Kama ni mwanamke wewe ni wa kusali, au mtu ambaye ni wa kanisani kule. Yani muendane. Sio wewe ni wa club afu unao mwanamke ambaye ni mtachengana. Kwa sababu utakuwa unatamani kwenda kula bata, yeye anakuambia unaenda kufanya nini, ugomvi. Sasa Mwijaku kama ni mke wake anayechukua video, kwa sababu kama ile ya jana
hata kama sio mke wake, ila mke wake pia anamsupport.
Anamsupport. Wajiulize mke wake, jiulize saa kama jana ilikuwa si saa 11, ila anaamka anakimbia, jamani kumekucha watu wa Buza, anakimbia, kuna mtu anamchukua video, anasema sasa huyu aliyeamka na baridi na kusema turekodi, manake na yeye ni shabiki zaidi hata ya Mwijaku.
wanaamka
Yaani sasa, yani huyo mtu ambaye anachukua video ndo shabiki mkubwa kuliko Mwijaku, na Mwijaku anakuwa anaamshwa, twende tayari muda umefika, twende karekodi. Umeona? Kwa hiyo yule anayechukua video mimi naona ndo ana nguvu kuliko hata Mwijaku. Yaani ile sema tu hatumfahamu. Lakini kama ni mke wake au ni rafiki yake au mtu yoyote ambaye yuko karibu pale au mlinzi wa geti, basi ndo mshabiki mkubwa hata wa timu pinzani, tofauti na kina Diamond.
Mwijaku bwana anafurahisha watu lakini.
Ameshakuwa vile kituko yani. Sasa mtu anaamka anashuka, yuko busy kabisa.
Yes, ni timu Diamond bwana.
Hapana, mimi naongea.
Watu jana bwana wakanifokea sana bwana.
Wewe unajulikana moja kwa moja ni timu pinzani.
Yani mimi jana bwana watu wakanifokea kusema kwamba mimi nilifurahi kwamba hata kama Diamond kakosa, lakini inabidi tu tufurahi kwa sababu pia kwenye wale watu sita ambao walikuwa wanashindana ile tuzo kulikuwemo na watu ambao sio wa Afrika. Walikuwa ni nje huko, au sio? Kulikuwepo na watu sijui UK huko, si ndivyo?
French, kuna mtu Brazil.
French, Lakini wa Afrika hapa nadhani tulikuwepo watatu, au sio?
Yeah, sure.
Burna Boy, Wizkid pamoja na Diamond. Kwa hiyo kama tumekosa nyumbani, hata Burna Boy pia tufurahie kwa sababu ni Mwafrika. Watu wakanimind,
Yeah, wewe ulikuwa ni timu pinzani kwa sababu huwezi kutoa hiyo kauli wakati msanii ambaye alikuwa anashindana wa East Africa.
Mimi niliumia, lakini sasa nikasema niliumia lakini wacha tu nifurahi hata na Burna Boy.
Kifupi tukizima mic anasema mmenyoka. Yani ndo hivyo, mimi inabidi tu nitoe siri kama ninavyosemaga mimi nasemaga Zari sisi mpendi. Yeye tukizima kamera, tukizima mic huwa anasema kwamba mmenyoka.
Amna bwana, amna bwana.
Ndio maana anafurahia sana.
Tuko na Mwijaku. Tumsikilize kwanza hapo Mwijaku akiamsha watu.
Amkeni, amkeni, yuko airport, yuko airport anarudi. Amkeni tukampokee. Amkeni, amkeni mdogo wangu tukampokee. Yuko airport anarudi, yuko airport. Anarudi kimya kimya tukampokee. Amka, amka baba, amka tukampokee. Njoo huku. Amkeni. Amkeni tukampokee. Yuko airport, yuko airport. Anarudi kimya kimya tukampokee.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza hapa, Mwijaku akaja akasema kwamba Mwambino
Mwambino
kushinai.
Hashtag Mwambino, hashtag kush.
Hashtag Mwambino, hashtag kushinai.
Sawa sawa.
Kushinai yani maana yake kushi amekwisha.
amekwisha kabisa, Hayupo tena.
Anasema Masai yuko airport, anarudi kimya kimya, twendeni tukampokee, twendeni na mabango yetu wazee.
Kwamba Mwambino yuko airport, eti Masai.
Masai yuko.
Masai yuko airport.
Watu sasa hivi nimeona vituko vingi, watu wanamtengenezea mara kuna gari wamejaa Masai, wanasema kwamba tunaenda kumpokea Masai mwenzetu, watu wanatengeneza vitu, mara Diamond pia wamemtengeneza kichwa chake kwenye ile gari, na yeye Masai naye ajumuika na Masai wenzake. Vitu yani mambo ni mengi sana, kejeli za hapa na pale, lakini kijana watu yeye ni don't care.
Wanafanya hivyo sio fresh bwana.
Yani yeye lakini ajali, siku zinaenda zinapita hivyo, wenyewe mnaongea, maisha ndo haya haya.
Sio fresh.
Kwa hiyo mwisho wa siku mwamba atakuja atoboe tena. Lakini kitanzania kibongobongo naweza nikasema msanii ambaye ana tuzo nyingi ni Diamond, anayefuatia ni Alikiba, kwa sababu na Alikiba nishaona tu kabati lake. Siku moja amemfuata kina Sudi Brown, nikaona kasema kumbe mshikaji ana tuzo nyingi. Naye anazo nyingi. Labda kuna wengine wale wa zamani siwezi jua kina Professor J nini, nasikia kipindi fulani kwa anatoka na nyuma tuzo kipindi hicho, lakini hao lazima tuwape heshima kina Alikiba, kina Diamond, ni watu ambao wana tuzo. Ndio maana Rayvanny jana anaweza kusema kwamba hivi hata kama vipi mkisema tuzo tunazo nyingi sana. Of course mshikaji ana tuzo nyingi kwenye kabati. Ukiangalia kwa wasanii wengine hapa wa kibongobongo anawakalisha wengi sana.
Okay. Sasa hapa baada ya Mwijaku kuwa ameposti hiyo video, huyu hapa akasema kwamba ila wewe ni mpumbavu sana. Yaani ngoja kesho kutwa nije pumbavu zako wewe. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sura nzito kama goti la Harmonize. Kwa sababu kwamba napenda maisha unayoishi wewe na mkeo, anajua upo kazini. Kweli.
Kwa hiyo manake anamsupport kwa asilimia.
Si ndio maana sasa mke wake naye anamsupport. Maana yake kwa inawezekana mke wake pia ndo aga anamwamsha hata.
Yeah, amka sasa.
Amka sasa.
Unakuta mama ndo ni shabiki wa mke wa Mwijaku ni shabiki wa Harmonize kitambo sana. Unakuta ni shabiki kabisa, sema mimi nampenda Harmonize anavyoimba nini, au mimi nampenda Alikiba. Kwa hiyo unajikuta kama anampenda hivi, maana yake upande wa pili.
Kwa sababu kwa haya ambayo anafanya Mwijaku, laiti kama mke wake angekuwa ni shabiki wa Diamond angekuwa ameshakosana.
Ya, kabisa. Alafu kwanza ile tu kitendo cha kuamka asubuhi, na kwanza asubuhi ile mke wako yumo ndani, kwanza unaenda wapi?
Unamwacha mke wako anapigwa baridi.
Ah, nenda anaweza kusingizia hata nenda msikitini. Ah, hata nikaswali bana. Nikaswali hapa alfajiri moja hapa. Alafu anakuambia sasa, alafu anashangaa unaamka na shuka. Alafu amkeni, amkeni. Si ya Mwijaku mimi simwezi hapana.
Mwijaku ameamua kazi kazi.
Yaani hapo Mwijaku unajua katika watu ambao wana yaani timu WCB wanakereka, Mwijaku na watanyoka.
Unasema kwamba hili jamaa linajua kukera watu aisee.
Ni hatari.
Wewe mwenyewe unakubali.
Mwijaku ni moto. Yaani Mwijaku nchi hii hakuna, sina nani sasa anayekera kama Mwijaku. Sio kina Baba Levo hawana nguvu hizo. Wana Baba Levo sawa wanaongea, lakini Mwijaku anaweza kita hata press conference akaongea tu kuhusiana na ushindi, kushindwa kwa ushindi wa Burna Boy. Burna Boy mimi nilisema hivi na hivi na hivi. Kwa maana yake huyu ni mshikaji ambaye WCB lazima anyoke.
Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema mbona atakoma tu jamani kaa. Kwa sababu kwamba hivi Mwijaku kuna shida gani? Kwa sababu kwamba huyu jamaa ana familia kabisa, sijui watoto wake wanamchukuliaje. Yaani taila taila kabisa. Alafu Mondi yeye hata kuwasema hawasemi. Yaani gari mbili za Mondi tu ndo zinawachanganya kiasi hiki. Du, mazoba nyie. Umgea saa kwamba Mwijaku lala basi kaa, kwa sababu kwamba kukaa kimya nalo ni jibu. Usimuone mjinga Diamond Platnumz.
Kwa maana yake amekaa kimya huku anamuongea. Lakini Diamond lazima naye kidogo anakuwa hizi anakuwa anaziona hizi za moja kwa moja, hizi zinaingia live moja kwa moja, anatumiwa hata DM. Naona Mwijaku anachokifanya huku. Masai anakuja kimya kimya. Ana kazi sana.
Kwa hivi asifa anaweza kumuita Masai hilo jina?
Sasa hivi inaweza kapita. Masai. Alafu nilichopenda Diamond alikuwa anaelezea kwenye ile siku alikuwa anaelezea, kuna video ambayo anaelezea kwamba huu ni utamaduni wa East Africa, Kenya, Tanzania.
Unaweza kukuta Kenya,
Kwa maana yake hapo yani unajua anaibeba East Africa yote in general, yani yote.
Yeah, haibebi Tanzania tu.
Sio kwamba tunasema Tanzania kama Tanzania, anasema tu wa East Africa ambao sasa wa Masai unakuta Tanzania, Kenya.
Huu ni utamaduni East Africa na Kenya.
Na kweli ndio hivyo. Unaweza kwenda ukakuta Masai Uganda, labda tu wameamua tu kwenda tu kutembea.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sita pita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.